Kuna mambo kadhaa yapo hapa kipindi hiki ambacho mabosi wa Simba wanaendelea kusaka kocha atakayerithi mikoba ya Fadlu Davids, huku mezani jina la kocha mmoja kutoka Madagascar likipigiwa kura nyingi baada ya kubainika wamekutana na ugumu wa kumng'oa Miguel Gamondi Singida Black Stars. Katika mambo ambayo Simba inakabiliana nayo kipindi hiki kabla ya kufika wiki ijayo ambayo huenda akatangazwa kocha mpya, timu hiyo ina mechi mbili za mashindano tofauti. Alhamis inakabiliana na Fountain Gate katika Ligi Kuu Bara, kisha Jumapili itacheza dhidi ya Gaborone United ukiwa ni mchezo wa marudiano wa hatua ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Mechi hizi zote zitachezwa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wakati mchakato wa kumpata mrithi wa Fadlu ukiendelea, hivi sasa Simba iko na kocha wa muda Hemed Suleiman Morocco ambaye pia anakinoa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Morocco atakuwa akifanya kazi na Selemani Matola ambaye ni kocha msaidizi wa kikosi hicho. Morocco amechukuliwa na Simba kwa ajili ya mchezo dhidi ya Gaborone United utakaofanyika Septemba 28 mwaka huu. Na kumbuka pia Simba inaongoza bao 1-0, ushindi iliyopata ugenini weekend iliyopita. Wakati Morocco akichukuliwa kwa jukumu hilo, Matola ataanzisha mwendo kucheza dhidi ya Fountain Gate FC, mechi ya Ligi Kuu Bara itakayochezwa Alhamisi. Inasemekana kuwa Simba ilijua mapema Fadlu hatakuwa na muda mrefu na kikosi hicho, lakini ikawa inasikilizia, kwani katika mkataba wa mwaka mmoja uliobaki kulikuwa na kipengele cha upande utakaovunja mkataba huo kulazimika kulipa mishahara ya miezi mitatu. Jambo la kwanza lililopo Simba, Morocco ametua na ameanza kazi mapema hapo jana. Kocha Hemed Suleiman Morocco aliwasili jijini Dar es Salaam tayari kwa kupokea jukumu jipya la kuifundisha Simba kwa muda, na siku hiyo hiyo alitarajia kuanza kazi rasmi ya kusimamia mazoezi, huku mwenyewe akifunguka kazi atakayokutana nayo. Akizungumza mara baada ya kuwasili, Morocco alisema kuwa haikuwa rahisi kukubali jukumu hilo, lakini ametaja weledi ndio umemfanya akubaliane na ajira hiyo ya muda. Nikimnukuu amesema, nimefika salama na mshukuru Mungu, ninachoweza kusema na kwenda kukabiliana na changamoto nzuri, lakini ina ugumu wake. Haikuwa rahisi kukubaliana na hili jukumu. Unajua mimi bado ni kocha wa timu ya taifa, lakini baada ya kuzungumza na Shirikisho la Soka Tanzania TFF, maana wao ndio waajiri wangu, walikubali kunipa hiyo nafasi. Nimetanguliza weledi kwenye kuamua hili na kwenda Simba ni timu kubwa, nahitajika kwenda kutuliza presha ya wafuasi wake wengi ambao wanatarajia kuona timu yao inatulia, na kwenda kujiunga na timu ambayo sikufanya usajili na ipo kwenye mashindano, lakini pia haikuwa na utulivu mkubwa. Nampongeza kocha aliyetangulia ambaye ni Fadlu Davids, ni rafiki yangu, amefanya kazi yake nzuri na ameondoka. Nadhani ni hatua ya kuanzia hapa alipoishia na kwenda mbele. Nimetoa Simba kuja kuchukua nafasi ya muda kuifundisha baada ya Fadlu kusitisha ajira yake, hivyo nipo kwa ajili ya mechi chache zijazo, hasa kimataifa. Mwisho wa kunukuu. Kuhusu uamuzi wa kumchukua Morocco, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Crescentius Magori alisema na nukuu, Hemedi Morocco tumemchukua kwa ajili ya kusimamia mechi ya Ligi ya Mabingwa kwa sababu lazima uwe na leseni ya CAF A kuweza kusimamia. Matola na CAF A, lakini amepata kadi nyekundu na hawezi kusimama Jumapili. Wakati tunatafuta kocha wa haraka, ilikuwa ni ngumu kwenda kumchukua kocha wa klabu nyingine kwa ajili ya kusimamia tu mechi ya Jumapili. Mwisho wa kunukuu. Akizungumzia mchakato wa kumpata mrithi wa Fadlu, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alisema na nukuu, tunafanya mchakato wa haraka hadi kufikia wiki ijayo tu tumempata kocha na kuunda benchi lote la ufundi. Viongozi hawalali tangu juzi kuhakikisha wanampata kocha bora atakayekuja kufanya kazi na Simba Sports Club. Wakati huo tukitafuta kocha, tuna mechi mbili hapa za haraka haraka. Tuna mechi tarehe 25 na tarehe 28. Mechi ya ligi kuu dhidi ya Fountain Gate, hii atasimama Selemani Matola, tuna imani naye na ana uzoefu wa kutosha, pia ana vigezo vya kusimamia klabu zote zinazoshiriki ligi kuu akiwa kocha mkuu. Kwa upande wa Hemed Suleiman Morocco, licha ya kwamba ataanza kuisimamia Simba hivi sasa kuanzia mazoezini, lakini kazi yake maalum ipo katika mchezo wa tarehe 28 kuhakikisha Simba anamtoa Gaborone na anakwenda hatua inayofuata. Makocha hao wataanza vibarua vyao rasmi leo ambayo ilikuwa ni jana Septemba 23. Mwisho kunukuu. Simba kama Yanga baada ya Fadlu kuondoka ghafla, jina la kwanza ambalo lilikuwepo mezani kwa mabosi wa Simba ni la Miguel Gamondi, raia wa Argentina, kocha aliyewahi kuinoa Young Africans lakini sasa yuko Singida Black Stars. Simba ilichofanya ni kama ilivyowahi kukifanya Yanga alipoondoka Sead Ramovic katikati ya msimu uliopita. Chombo hicho cha habari kilipata taarifa kwamba Simba ilipoicheki tu Singida ilikutana na mgomo wa ombi hilo, huku mabosi hao wakiwaambia kwa sasa hawawezi kuwasaidia hilo kwani wanashiriki michuano ya kimataifa. Mwisho wa kunukuu. Ikumbuke wakati Ramovic anaondoka Yanga Februari 2025, ilikwenda kumchukua Miloud Hamdi ambaye siku chache alikuwa ametambulishwa Singida, akatua na kumalizia msimu akishinda kombe la Muungano, Ligi Kuu Bara na kombe la FA, kisha akatimkia Ismailia ya Misri. Kipengele cha pili ni hadi Kenya. Simba ikaanza mchakato wa kuzungumza na wanaomsimamia kocha Benni McCarthy ambaye kwa sasa anaifundisha timu ya taifa ya Kenya, lakini kifurushi chake kikawa kikubwa, huku akitaka apewe muda wakati Simba anataka kocha haraka. Kipengele cha tatu, mkazo uko hapa. Inasemekana licha ya makocha wengi kuomba nafasi ya kuifundisha Simba, uongozi wa klabu hiyo upo kwenye mazungumzo na kocha wa timu ya taifa ya Madagascar Romuald Rakotondrabe aliyeiongoza timu hiyo kumaliza nafasi ya pili kwenye michuano ya CHAN 2024 iliyofanyika mwaka huu katika nchi za Tanzania, Kenya na Uganda. Taarifa za ndani zilikiambia chombo hicho.
Hiki cha habari kuwa Simba inatafuta kocha wa haraka ambaye atakuja kabla ya mchezo wa marudiano na kuna uwezekano akamalizana na kocha Madagascar. Nikinukuu chanzo hicho kimesema Morocco amekuja kwa ajili ya mechi moja pekee ya marudiano dhidi ya Gaborone United. Baada ya hapo ndiyo itaendelea kufundishwa na kocha huyo mpya, ndiyo maana mchakato unafanyika kwa haraka sana. Wakati mchakato ukiendelea na ujio wa Morocco, kwa asilimia kubwa Matola atakuwa akitoa msaada wa kukijenga timu, kwani amekuwa nayo kwa muda mrefu. Hivyo hata kama hatakuwa kwenye benchi Jumapili, lakini katika uwanja wa mazoezi atasaidia pakubwa sana. Mwisho kunukuu. Endapo Simba itamalizana na kocha Rakotondrabe, basi kibarua chake cha kwanza kinatarajia kuwa Oktoba mosi 2025 dhidi ya Namungo katika mchezo wa Ligi Kuu Bara utakaofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa Julai mosi 2025. Rakotondrabe mwenye umri wa miaka 60 aliteuliwa kukiongoza kikosi cha Madagascar kushiriki michuano ya CHAN 2024 na kukifikisha fainali, kikapoteza mbele ya Morocco. Kocha huyo mwenye leseni ya UEFA Pro amekuwa akipenda kutumia mfumo wa 4-3-3. Imeandikwa na Victoria Melkiadi na kusoma kwako na Mihamza Saif.